Siku ya Alhamisi, madaktari kutoka hospitali ya kibinafsi ya Aga Khan waliungana na wenzao katika mgomo. Citizen imebaini kuwa madaktari wote walioshiriki katika mgomo huo wamekatazwa na mkurugenzi mkuu kutoa huduma zao kwa wagonjwa, hivyo basi kulemaza operesheni katika hospitali hiyo. Kadhalika, hali ni mbaya katika hospitali ya umma ya Migori ambayo imesalia na wagonjwa wachache, mgonjwa huyo akionekana kuwa taabani, lakini hakuna wa kumshughulikia. Baadhi ya watu wa familia yake wamekuja hospitalini kumtafutia kitanda kingine cha kumpeleka nyumbani, hali ikiwa sio nzuri. Boda katika eneo hili wamelazimika kugeuza pikipiki zao kuwa ambulensi za kuwapokea wagonjwa waliokosa namna.
Ambulance hakuna, na unapata vile ambulance hakuna, sisi watu wa bodaboda ndio tunachukua jukumu hilo. Sisi ndio tunabeba wagonjwa tunapeleka kwa private hospitals. Sasa tunaona hapo ni shida juu kuna wenye walikuja hapa na hakuna hata pesa.
Mgonjwa ajui Christmas, anaweza kufa wakati wowote. Na hapa tangu mgome iwe madaktari hawako, wameenda Christmas.
Aidha, wagonjwa waliosalia hususan katika hospitali za kimishonari wanaripotiwa kuhudumiwa na wanagenzi.
Would bring together these men and women and the concerned parties so that we would bring agreement so that our brothers and sisters who need treatment and care, already so many people have died.
Serikali imebakia kimya huku wagonjwa wakisherehekea au kuvumilia Krismasi hii na magonjwa yao wakiwa nyumbani. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.